Katika Biblia, ili Mungu kutujalia wanadamu kumwelewa, wakati mwingine amejifananisha na viumbe mbalimbali. Amejifananisha na simba, amejifananisha na mwanakondoo, lakini pia leo kwa furaha tunaweza kuona akiwa amejifananisha na tai. Katika Kutoka 19 mstari wa 4, Kutoka 19 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, mmeona jinsi nilivyowatenda Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi. Hapa Mungu alijifananisha na tai. Tai ni ndege ambaye anaonyesha fahari, lakini ni ndege mwenye nguvu, lakini pia ni ndege mwenye uwezo wa kuona umbali mrefu sana. Akiwa juu ya anga anaweza kuona samaki aliye chini kabisa kwenye kina cha maji na akashuka kwa spidi, kwa kasi sana na kumchukua. Kwa nini Mungu alijifananisha na huyu ndege tai? Ni kwa sababu huyu ndege, kwa sababu ya sifa ambazo tumezisema ya kwamba ana uwezo, lakini pia ana nguvu sana, anaona mbali. Lakini tai wakati akiwa anawaelekeza na kuwafundisha watoto wake kupaa, huwa anachukua makinda yake kwenye mbawa, anapanda nayo juu kabisa, alafu anayaachia. Wakati anashuka chini, wakati mwingine akiwa yanaona kwamba kana kwamba anaelekea kufa, tai hushuka chini sana zaidi kwa kasi kubwa, anategesha ile mbawa yake na makinda yake hutua kwenye zile mbawa zake. Hii ni kusema hivi, wakati mwingine Mungu atatupitisha katika maeneo ambayo tunaweza kuona kana kwamba anatuacha, lakini kumbe anaimarisha imani zetu. Na ndivyo pia aliwaongoza Waisraeli. Wanakutana na bahari ya Shamu, Mungu wa mbinguni akapasua bahari ya Shamu. Wao waliona kifo, lakini Mungu aliona njia ya kuwapitisha watoto wake ili wazidi kumwamini. Lakini pia mbeleni kabisa wakakosa maji, wakilia na kiu. Mungu aliwasaidia kujua mioyo yao. Wakati mwingine tunapopitishwa katika njia ngumu, mioyo yetu inakuwa thabiti zaidi kwa Mungu. Kama ambavyo ndege tai anavyowafundisha na kuwatraini watoto wake ili baadaye wawe na nguvu na waweze kupaa hata katika mazingira magumu. Hivyo Waisraeli walipokosa maji, Mungu baadaye akatoa maji kwenye mwamba. Yote hiyo aliwafundisha kumtegemea, kumwamini na kuona uweza wake jinsi alivyo Mungu mwenye nguvu sana. Kwa hakika yake usije ukakata tamaa. Mungu anatupenda. Alitembea na watoto wake, alifuatana na akina Danieli Babeli walipochukuliwa utumwani, alienda na Yusufu Misri, alienda naye gerezani akiwa pamoja naye. Aliwaongoza Israeli akiwa pamoja nao, na wale waliomwamini walifika Kanaani. Usije ukakata tamaa katikati ya safari. Mungu akutie nguvu. Mungu akujaze roho wake mwema. Mungu akujaze faraja. Hatimaye yale yote Baba na Mungu wetu aliyoyakusudia yatatimia. Kama ambavyo tai anawafundisha watoto wake, Baba yetu wa mbinguni atakuwa nasi. Tuombe. Baba, asante kwa wema wako, tubariki kwa jina la Yesu, amina.